Kwanza tunataka Mungu atupe kiongozi wa nguvu.
Through my eyes and through my lens, let me show you what some may consider a rough in between diamonds. Welcome to Kamola. This is a shanty slum made out of tightly packed mabati, located in Donholm, Embakasi East, Embakasi. It is situated next to a dump site adjacent to the famous Nairobi River. The pungent smell that comes out from the slum is unbearable, but still, like its own little world, Kamola has a lot to offer. A lot of materials, artisans, etc. It also has a kindergarten, food stalls, many local pubs, of course, and a place of worship. Having a positive perspective of life and everything it throws at you is one of the virtues I can use to describe James, also known as Jemedari. He is a father of one who lives in a slum located in Donholm, Nairobi East, in Nairobi. This is the story of the father with the dreads.
Ghetto mabaya ndio mingi kuliko mazuri. Huko tunaishi ni kama dumping, ni kama tunaishi kwa dumping site. Unacheki? Matako zote za Nairobi, sewage zote ziko ghetto. Yaani ghetto tunaishi tu maisha yetu ni Mungu tuweka. Kwanza hii wakati wa COVID ni God tuweka juu tunakuwaga mahali pabaya sana.
Ukiosha gari.
Mi huosha gari, mi hutoa garbage collection kwa manyumba. Hiyo ndio imetubadilisha. Hiyo hata ndio imefanya tuweze kuishi na hao watu juu kitu ile muhimu sana tunawafanyianga ni kutoa uchafu. Ghetto kama uzi bangi ama pombe, hakuna biashara ingine. Huwezi uza chakula watu wanunue. Huko labda tu uze mihadarati, labda uze dawa ya kulevya ama uze pombe juu au makarau kujia ushuru hiyo mtaa. Unaona?
So bro, si kitu rahisi, ni kitu
Shiona mvua. Kuishi tu maisha unasikia kwa wengine kuna kulwa, kwako hakukuli, hauna works, hauna form, hauna nini. Yaani maisha ilikuwa ni ngumu, lakini hii tatu yangu ni kukumbuka wale majeshi wangu wenye tumepitia nao. Unajua mimi life yangu imekuwa ni street life. Mimi sijawahi kati wapi wapi, mimi nimegrow street life. Tumekuwa na kina Mbonoko, tumekuwa na kina nani, Ringtone, wote hiyo jeshi yote tumekuwa nao, machizi wawili wote tumekuwa nao. Sasa mimi ghetto mi huenda nikaa naendaga kulala juu mi sishindagi ghetto. Ikifika asubuhi natoka na kuja huku mahali naweza pata chakula juu pale ghetto hakuna mtu anaweza kupea kitu. Ndio vitu zi kuja ghetto ni za wana ghetto, na viongozi wa ghetto huku wao ndio ma selfish. Unaona, juu kaa nyumba kumi tangu ichaguliwe hakuna siku ishafanyiwa shoveling. Unaona, wameishi wakiwa tu ni nyumba kumi na hadi stenje polisi akikaa miezi 6 anakupiga go transfer. Ndio ghetto ikuje fiti kabisa, lazima hao mabigi wote hao wenye wanajiita vinara wapigwe shoveling, vijana wengine wachaguliwe, ndio tuseme ghetto tuko fi. Juu hao hadi mauradi zote unakuta mtu ameendea mpaka saa hii kivijana na kazi ya vijana, si hata tujawahi pewa kazi, si tunakuwa ghetto miaka yote,
Hii ma youth wanasema hakuna kitu umefanyiwa.
hata hivi siku moja hivi wafanyiwe vitu mingi. Ghetto wanafaa kufanyiwa vitu mingi. Hata ghetto kila mtu anafaa kuishi kukuwa na kadi ya OC, NHIF. Juu kaa sasa hivi vile mamoto zinawaka, kaa juzi nyumba ilichomeka hivi, wengine wakaungua.
Niambie kule ya Ethan ghetto ilikuwaje? Ilikuwa kitu rahisi kweli?
Kule Ethan ghetto haikukuwa rahisi hivyo juu nilikuwa naendaga naye kazi mpaka natafuta rafiki yangu akuje anisimamie ndio niweze kufanya kazi. Yaani ni ngumu tu bado. Unakuta hadi wale watu wa ghetto si ati vile wanaweza penda mtoto yako. Bado mtoto wako ni wewe unaweza kaa tu na yeye ujue vile anaweza kaa kuliko mtu akuchungi.
Kuliko mtu akuchungie.
Juu ukimwacha na mtu, hata ukimwacha umemwachia maziwa, mtu wa ghetto atakunywa.
Wa ni noma.
Unaona? Atakunywa hadi maziwa ya mtoi.
Roho safi hivyo.
Sasa mtoto lazima ujue tu vile uta struggle na yeye umweke. Hata mimi unajua nilikuwa nakimbia tu na mkoko. Namweka kwa mkoko hapo. Juu mama kwake tulikosana na yeye kitambo. Unaona?
Yeah.
Mimi naweka mtoto yangu kwa mkoko na hustle na yeye juu kila mtu simuamini.
Unaona?
Vizuri, yani vile umemlea huyu mtoi wako, mtu hata hawezi dhani umemlea ghetto, bro.
Ni Mungu, hata mi siwezi sema kitu hapo, ni Mungu. Mungu ndiye ametupea Hizo nguvu za kuweza kulisha hata mtoi mkiwa naye ghetto ashikwi hata na malaria.
Kila kitu.
Na unasikia watoto wengine wanagonjeka gonjeka. Ni msharp. Hata huwezi sema ni Mimi sikupata chance ya kusoma.
Wewe ulipata hiyo chance ya kusoma? Lakini ukasema zi mtoi wako atapitia.
Sitakubali apitie life ile nilipitia.
Na leo vile unabonga, uko wapi vile mahali umefikisha mtoi wako?
Hapa ni Hata bob hivi sijawahi.
Gava imekusaidia kweli?
Gava ikisaidia hiyo pesa zinakuliwaga. Ndio gava inatusaidia. Gava si ati ifanyagi kazi. Viongozi wenye wanakuwa na sisi ndio wabaya. Gava hata siwezi laumu gava. Gava inaweza penda sana usaidike.
Na bro,
Lakini wale wenye wako hapo mbele yetu hao ndio mahungry.
Jemedari, kuna hii picha wanakuwa wameka huko nje ya mavijana, ati mavijana hawezi fanya kazi, mavijana ni mihadarati, mavijana hawezi aminika.
Unaona?
Ningependa tu unaweza ambia nini wakubwa, wazazi wetu na wakubwa juu ya mavijana vile sasa wanafaa kuingia biashara?
Hao wakubwa wasiseme tuwezi aminika. Hakuna mtu hawezi aminika. Hata sisi tunaweza aminika. Kwanza, kitu ya kwanza, watuoneshe upendo hata wakiwa huko juu.
Juu hao wanaiba.
Au wakiiba waibe, lakini sisi watuoneshe upendo na wasiwahi fikiriaga ati wakiona kijana tu mahali ati ni bangi ama mogoka. Unaweza kuwa unakula mogoka na unafikiria hata kuliko mwenye anakunywa mazi.
Ana maziwa.
Sasa ndio kitu moja wasionege ati mtu anakula mogoka ati ni mnyama ama ni
Kuna kitu, wewe ni bo mjanja vile mimi nakucheki, unanipata? Kuna kitu unaweza sema gava ifanye hata vijana wa ghetto waanze biashara. Unajua nini nafanya vijana waibe?
Kitu ya kwanza vijana kuiba ni nini? Company. Juu hakuna mtu amezaliwa mwizi. Unaona? Company. Ukikuwa tu na company, juu mimi nimegrow kwa waizi. Na walai sijawahi chukua kitu ya mtu hivi.
Kweli yako.
Sijawahi hata taka kufanya nini. Na si ati sijui hizi vitu ama sijui nini. Company, ukitembea tu na mtu mbaya lazima utakuwa mbaya, unaona? Ukikaa tu na wasee wenye unaonaga wanaongea tu vitu za maana, pia utakuwa mtu wa maana. Na tena si lazima usome ati ndio ukuwe mtu wa maana. Na tena story ya stima, hii story ya stima ya mulika mwizi ghetto. Unajua watu wa ghetto wapendi kuapply token, wanaona ati token ni hasara. Mimi ningependa hiyo story ya mulika mwizi bado iishe ghetto, tuletewe hata token juu hiyo mulika mwizi huwezi wacha mtoto wako kwa nyumba kukiwa kunanyesha. Sijui hizi stima ni 50-50, zinaweza ua hata Kitu ile ningependa hadi ghetto watu wa power waingilie katikati na wamalize story ya mulika Hiyo tu ndio ningependa.
mtoto. Mulika mwizi. Kwa sababu ni noma.
Ni noma. Kama siku ingine nimekaa hivi kwa nyumba, naona moto ikiwaka hivi kwa nyumba, unaona? Bahati mzuri nilikuwa na pliers. Nikatoka nikaenda nikakata hiyo stima, nikaimagine kama ningekuwa nimewacha mtoi kwa nyumba na mimi nikose kuona kitu kaa hiyo. Hizo stima zinafaa watu wa power jo, changamkeni na muanzie na Kamola. Huyo mtoto hata watu wengi sana uniambia, hata masmata uniambia nimpe huyo mtoto. Waaminingi ati mimi naweza lea mtoto ghetto hivi, ati mimi niko jaba, niko nini. Wanaweza amini kweli? Hawezi. Nitambua juu ya separation, nimetoka mbali na sipendi kuchai ati ndio nishibe. Mi na working hard. Si unaona mi asubuhi mi watolea takataka kwa keja Yaani walinipenda juu waliona mi napenda ile kazi
za watu. mbaya. Nikuulize, ile ya watu kuja pamoja.
Kufanya zoezi. Ndio tuepukane na hizo drugs, lazima tupige zoezi hapo. Weke kama acrobatic hapo, ma set book, watu wasomage hapo ma set book hapo tu ghetto hapo hapo. Pia kukuwe na nini, mahali ka dispensary hivi, in case mtu akagonjeka usiku anaweza pelekwa hapo. Ghetto imeniteach vitu mingi, hata zingine siwezi kuambia, ingine tu ndanyamaza.
Utachezea tu chini.
Ndachezea tu chini tu. Hata
The poverty rate in Kenya, or rather, the people who live below the poverty line in Kenya, is still a huge number even in this year of 2021. Massive inequality in every sector, from economical, social, and negative ethnicity or tribalism are the main culprits and causes of poverty in Kenya. Despite its many countless efforts, the government of Kenya is facing the challenging endemic of poverty. The gap between the poor and the rich is too big and ever increasing. As the late J.M. Kariuki well put it, Kenya has become a nation of 10 millionaires and 10 million beggars. Nearly a half of Kenyans lack basic commodities such as clean water, food, and medicine, says Afrobarometer, a Pan-African non-partisan research network. The 2020 Comprehensive Poverty Report By the Kenya National Bureau of Statistics, KNBS, indicates that 16 million Kenyans out of the 45 million are poor, with an adult earning 3,200 Kenya shillings in rural areas and 6,000 monthly in urban areas. Although Kenya has made significant considerable progress with poverty reduction over the years, the COVID-19 pandemic has thrown everything into caution, and the economic effects will surely be felt over the coming months, and also putting in jeopardy all the progress made to reduce poverty in Kenya. There is need for social protection programs protecting livelihoods to prevent households from falling into long-term poverty is very essential. Iqbal Isaac, reporting for RU News.